Naitwa Aminata Siraji Juma Kaboyonga, ni kaimu meneja utawala Mamlaka ya Usimamizi Bandari Tanzania. Wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi Bandari Tanzania TPA, mwaka huu tumeamua kuwa watofauti. Tumeamua kufanya zaidi kwa jamii kuliko kusubiri nini tunachoweza kufanyiwa, na nadhani ni msukumo mzuri. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hii muhimu ya mwanamke kidunia, sisi kama wadada, wasichana, wamama, wabibi tuliamua kuji organize na kusema tufanye kitu kwa watoto wale walio na matatizo ya mgongo wazi na vichwa vikubwa. Kwa hiyo tuliwatembelea hospitalini, tukawapatia mahitaji muhimu ambayo tunaamini yanaweza yakawasaidia kimatibabu, kiafya na pia kilishe. Kwa hiyo ni msukumo ambao kila mwanamama ambaye aliona kwamba anatakiwa kufanya kitu fulani aliguswa kufanya hivyo. Sasa hiki kitu ni kipya kwa sababu hatujawahi kukifanya kama wanawake. Inawezekana iliwahi kufanyika kama taasisi, but this time around we said sisi kama wamama tufanye. Kwa hiyo tukajiorganize wanawake 320 nadhani wa 350 tumeweza kuchanga hela, na haikuwa hela nyingi, ilikuwa shilingi 20,000 tu, lakini katika hiyo 20,000 tumeweza kuponya ama tumeweza kusaidia watoto takribani 30. Na hili nalo ninaomba pia niliweke sawasawa. Wamama hawa walifanya sehemu yao, lakini kwa sababu pia tunatambua umuhimu wa kina baba kwenye jamii, katika siku hii ya wanawake tukasema basi sisi tumefanya kikubwa chetu, lakini tupeleke basi na huu ujumbe kwa kina baba, na nashukuru waliupokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo katika kile ambacho tuliweza kuifanya kuna sehemu fulani ya wababa, na hapo ndipo ambapo sasa mimi ninakuja nikiamini kwamba kina mama tunaweza. Hiyo sikatai, hakuna ubishi, lakini tunapopata sapoti ya wababa tunafanya kitu kizuri sana, chema, cha kupendeza. Kwa hiyo kwa umoja wetu wa mama wa baba tukafika mahali tukafanya kitu kizuri sana. Mimi kama mtoa wazo, mbeba maono, naweza nikasema kwa kweli I was so touched and I might say I'm so proud of myself. Nimeweza kuwafanya wamama kuona kwamba kweli tunaweza tukafanya kitu fulani katika jamii. Na katika hii siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani, ujumbe wangu kwa kina mama, tufanye kazi kwa bidii, tujiamini. Inawezekana tukawa na vitu vingi sana tunavyotamani kuvifanya, lakini kwa sababu tuna hofu, je, nikisema hiki kinakuwaje? As long as kwamba haumsemi mtu, hauvunji sheria, hautafuti ugomvi na mtu, do it. Let's do it. Let's have that courage. Let's push our nation. I'm sure hii ndio nguvu ambayo rais wetu John Pombe Magufuli anaitamani na anaitaka. Kwa pamoja tunaweza. Happy, happy Women's Day.